Mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana mtoto wa Rais Samia, ameweza kufunguka dhidi ya watu ambao wanamtukana mama yake katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Akifanyiwa mahojiano na kituo cha habari cha Crown Media, Salim Kikeke amemuuliza swali hili, yeye huwa anajisikiaje pale ambapo watu wanamkosoa mama yake na wengine mpaka kumtukana. Mtoto huyu wa rais ameweza kufunguka ni jinsi gani ambavyo anajisikia. Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Mtoto wa rais amejibu ya kwamba mimi nanukuu, inaumiza kama mtoto kuona mzazi anarushiwa maneno mitandaoni na katika kipindi ambacho muda wake wote amewekeza kwa taifa, muda mwingi anakuwa mbali na familia, lakini ni mtu imara sana, namfahamu, hajawahi kutetereka kwa hilo. Mwisho wa kunukuu. Amezungumza maneno hayo Wahuni Hafiz Amir, mbunge na mwenyekiti wa MIF, akizungumza katika kikao cha kasri la Kikeke. Hayo ni maneno ya kwake mtoto wa Dkt. Samia Suluhu Hassan akisema ya kwamba huwa anachukizwa sana na wale watu ambao wanatoa maneno ya kashfa na matusi kuhusiana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia anasema ya kwamba anamfahamu vizuri mama yake, huwa hajali, anaendelea kuchapa kazi, lakini kinachomuumiza zaidi ni kwamba Rais Samia anatoa muda mwingi kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha taifa la Tanzania linasonga mbele, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaonyeshwa kutofurahishwa na juhudi ambazo anazionyesha Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mtoto wake huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kwamba yeye kama mtoto inamuumiza sana mama yake kurushiwa maneno kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.